Hebu tamka, tamka, tamka tu unapoongeaongea hapa, ndio unapigwa hewa nzuri ya mwaka mpya ambao unatuijia. Haleluya. Kitabu kile cha Yoshua 3, tamani tuwe na muda wa kutosha. Kitabu cha Yoshua 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwanza hadi wa pili.
Maneno ya Mungu yanasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Mstari wa pili, ikawa baada ya siku 3 maakida wakapita katikati ya marango.
Endelea.
Mstari wa tatu, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana.
Natosha.
Amen.
Asante Bwana, libariki neno lako na kushukuru tena kusimama mbele za watumishi wako hao uliookoa kwa gharama kubwa ya damu yako. Ni watu wa thamani kwa sababu umeokoa, ni watoto wako wanaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana majeshi, naomba nisaidie kusema neno lako kwa uwezo na mamlaka na upako, ili Mungu kugusa kila mmoja na akakupende na akakutumikie na akaongeze bidii ya kutumikia wewe. Tawala ibada hii, nasimama kinyume na kila roho chafu na pepo uharibifu, vunja na kusambaratisha kila hila za kuzimu, roho ya mpango wako na kusudi yako, na ivunja kwa jina la Yesu. Naachilia upako na mamlaka. Roho Mtakatifu, shika ibada hii, mahubiri haya yakawe moto nao katika jina la Yesu, kawe upanga ukatao kuwili kila kona, kila eneo, kawe faraja, kawe nagusa, kawe naokoa katika jina la Yesu. Naomba na kushukuru. Sema amen. Amen. Nataka tena fundisha jumla jumla kidogo kwa nini tumekuja hapa siku hii ya mwisho na siku ya mwisho kabisa ya mwaka huu na mwezi wa mwisho kabisa na usiku huu wa leo. Kwa nini tumekusanyika mahali hapa? Hilo ndio jambo la kuweza kujiuliza. Tutakuwa tukijiuliza maswali mbalimbali mawili matatu, tutakuwa tukiweza kuyatolea maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini tumekuja hapa siku ya mwisho hii, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka, na tarehe hii na masaa hii na katikati ya usiku huu? Kwa nini tuko hapa? Ndio tutakuwa tukijiuliza maswali kama hayo. Lazima utambue, je, umekuja kurudika na kudundika tu? Je, umekuja kutembea au naiga tu? Kwa nini tuko hapa? Tumekusanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumekuja hapa kuja kutengeneza tulioharibu katika mwaka mzima. Tumekuja kutengeneza, tumekuja kujitakasa kabla hatujavuka. Tuwe na neno la kuweza kutengeneza, kujitakasa. Kabla maandiko yamesema kabla hawajavuka wakakaa mahali pale siku 3 ili waweze kuanza kutembea na Mungu wanapotaka na kuvuka mto Yordani. Kama mahali pale wakajitakasa, alafu baada hapo ndio wakawa wanavuka na kuwa na utaratibu wa kuvuka tena, wakapeana nafasi na nafasi. Kama leo tumepeana nafasi na nafasi, tuko naruka hapa tunajiandaa. Kwa hiyo wakasema mtakapoona wazee wa kanisa na wamesimama pale na tarehe na saa ile saa 6 imefika, basi hapo ndipo mtainuka na kufuata hao, mtavuka. Haleluya.
Amen.
Nasi leo tuko hapa, tumejiweka hapa, tumejiandaa, tulishamwomba Mungu kabla ya hapo, tuko tayari kwa ajili ya kuvuka, tuko vizuri, tumejitakasa tayari. Lakini bado tutapokwenda, itapofika saa tutahitaji kujitakasa tena. Itakapovuka, itapofika ile saa tuwe tumeshajitakasa.
Kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya. Kwa hiyo ndio kusudi kubwa ambalo limekuwa limetuleta hapa. Kwa hiyo tumekuja hasa kuja kutengeneza na kutakasa. Kwa hiyo kutengeneza kabla hujavuka vizuri, tengeneza mambo yako. Mambo yakae vizuri, uvuke ukiwa umetengeneza. Kama ilivyosema mwaka mpya sio kalenda, mwaka mpya sio kalenda, ni Mungu anakupa fursa nyingine tena ya kwamba uweze kufanya. Kama uliharibu basi uweze kutengeneza. Uliishi maisha ovyo ovyo uweze kutengeneza. Kuna vitu havikaa vizuri uweze kutengeneza. Nakumbuka wakati tunasoma sisi miaka ya nyuma kidogo kule, tofauti na sasa hivi, nilikuwa napiga mahesabu na Jobin hapa. Anasema napiga mahesabu, tulikuwa natafuta asilimia, sasa napiga mahesabu. Sasa mzee unatumia njia ya zamani, njia ndefu hii, wenyewe unatumia njia sasa hivi. Mimi njia sasa hivi za kisikuta kwamba nyingine siwezi kuzifahamu, lakini na njia nikipiga mahesabu ya zile tulizokuwa nafanya zile tofauti kabisa utakuta na hizi za sasa hivi, yenyewe mmeendelea zaidi. Sasa wakati tunafanya mitihani ilikuwa unachukua karatasi, pengine siku ya mtihani ndio unaona karatasi iliyochapishwa. Siku zote hujawahi ona karatasi imechapishwa. Tunaandika tu, tunaandika. Siku ya mtihani ndio kwa mara ya kwanza unaliona karatasi imechapishwa na typewriter zile za zamani. Sasa siku za mtihani wakati mwingine tukiandika pale umekosea, unachukua ile karatasi unachana, unakunja, unatupa, unanyosha mkono, kibosi umeleta karatasi nyingine, kuna karatasi iliandaliwa, wanakupa karatasi unaandika upya mtihani wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo hata leo tuko mahali hapa, mwaka mzima umepita, inawezekana katika kufanya mitihani na mambo mbalimbali ulikosea katika mitihani yako ikakaa vibaya, ile karatasi limeharibika, lichukue leo, lichane, tupa kule, omba karatasi jipya, andika upya, andika ukurasa mpya. Tunataka ukaanze mambo mapya katika mwaka mpya. Haleluya. Haleluya. Nataka ukaanze mambo mapya.
Wakati tunaanza, unapoingia, unapoenda, kwa sababu ile karatasi ilikuwa limeharibika, basi chane chane litupe huko, liondolewe kabisa, uanze na karatasi jipya na ukapate kuweza kuandika. Na jinsi ya kuweza kuanza maisha mapya na mambo mapya,
lazima uanze kwa toba. Toba, toba na kujitakasa ni jambo la maana sana katika maisha yetu ya wokovu na kila maeneo. Mungu atakusaidia ukishaingia kwenye toba ukamwambia Bwana, ninaomba unirehemu na unisamehe. Utaenda kuanza upya katika mambo yako na maeneo uliyokosea, ukasema Bwana, nataka nianze upya, nianze upya, nitengeneze kabisa, na Mungu atakusikia. Mungu atakwenda kuanza mambo mapya, atafuta yale yote ya kale, hayatakumbukwa tena, atakuona mpya, kwa sababu toba inafanya ufanye,
inasababisha ufanye uhusiano
mpya kati yako na Mungu. Naanza maagano mapya, mnatengeneza na wewe unakuwa mpya na mapatano mapya na njia mpya. Njia za zamani za uharibifu unaachana nazo, naanza kutembea na njia ambazo Bwana anakupatia. Sema amen. Toba inasababisha ya kwamba hasira ya Mungu iondoke mbele zako, inabadilisha hasira na inaleta furaha. Kama ulichukiwa na Bwana, utapokuwa umetubu, umetengeneza Bwana, umefanya matengenezo, Bwana atasababisha kwamba aondoe hasira. Na
kinyume cha hasira sijui ni nini? Kinyume cha hasira ni kitu gani?
Furaha. Kwa hiyo kama ulikuwa utatengeneza mali hapa na Mungu alikuwa anakuchukia kwa mambo yako, kwa njia zako, baada ya toba mali hapa, ile chuki na uharibifu, hasira ya Bwana itabadilika, itakuwa furaha. Ile laana iliyokuwa juu yako itabadilika, itakuwa baraka. Sema amen. Sema amen. Hii neno la maana sana.
Ukichukua hatua hivi leo, sasa hivi ukachukua hatua hiyo,
utakuwa umejiweka mahali salama mbele za Bwana. Bwana ataanza kukuona kwa upya, kukubariki kwa upya, kukulinda kwa upya, kuleta furaha kwa upya, ushindi wa mpya, kwa sababu utakuwa umetengeneza.
Toba inaweza ikaepusha hukumu, adhabu iliyokuwa imetolewa.
Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa 25 pale Ahabu alikuwa amemuua Nabothi, na alipokwenda kutubu na kulilia Bwana, Bwana akasikia kilio chake akasema, nimekaidi sitamuua Ahabu, nimemuona alivyogaragara mbele pale, hatakufa, atahamisha madhara kwa kizazi kile cha nne. Usiku wa leo utakapotubu, Mungu ataondoa hukumu iliyokuwa juu yako. Kama unamaanisha ukatubu na kuacha dhambi, Mungu atakaidi aliyekuwa akupige, ilikuwa kuadhibu, ilikuwa alete uharibifu juu yako, atapisha mbali. Ulikuwa uende jehanamu, utapisha mbali, utakuwa salama na Mungu, utakuwa salama, hautakufa bali utaishi. Akikuona jinsi unavyomimina machozi yako na kutubu mbele za Bwana, Mungu atakwenda kukufurahisha, kukufurahia na atakuwa tayari ile hukumu inaondoka. Oh, naona mtu mmoja hukumu ikiondolewa juu yake usiku wa leo. Naona hukumu ya jehanamu inaondolewa usiku wa leo. Kama utatubu na kumwelekea Bwana, atafuta, utakuwa kama mtakatifu. Utafanana na kina Paulo na kina Petro, walioshwa na walisamehewa kama hivi unavyotubu hivi, na wao walipita njia hizo hizo ndio wakawa watumishi wa Bwana. Hata wewe, hata kama una dini lakini unaendelea na njia zako, nafasi yako pekee ya kwenda kutubu na kutengeneza mambo yako. Sema amen. Lakini toba inasababisha ya kwamba uponywe magonjwa. Kuna magonjwa mengine hayataondoka mpaka umetubu dhambi, ndipo yataondoka. Katika Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamee dhambi yako, akuponye na magonjwa yako. Haleluya! Tarajia uponyaji utakayetubu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tarajia uponyaji utakapokuwa umeweza kutubu namna hiyo. Kwa Mungu anaweza maisha. Mungu pia anaweza kaponya nchi. Katika Nyakati ule wa pili 7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakanyenyekea na kutubu, nitaiponya Tanzania. Haleluya, haleluya. Oh, toba inaleta uponyaji wa mwili, toba inaleta uponyaji wa nchi, toba inaleta uponyaji wa ardhi. Nchi ambayo inamtumikia Bwana inakwenda kutubu. Ikitokea rais ametangaza kwamba tutubu nchi nzima, lazima Mungu ataikumbuka ile nchi, atakwenda kuiponya. Haujasikia habari za Ninawi, yule mfalme kiongozi wa nchi, walipokuwa wamehukumiwa kuhukumiwa, Mungu akapeleka onyo. Mungu kabla hajakuhukumu lazima alete onyo ili uhukumiwe kwa haki. Kwa hiyo akapeleka onyo, lakini mfalme wa Ninawi akatangaza kufunga na kuomba. Tena yeye akapitiliza kwa sababu hajui maandiko, akazidisha na maandiko, maadamu ufanye na zaidi na uzidishe, lakini hajakosea. Akafungisha na ng'ombe na punda, piga magunia, kula cha mtoto hakuna kula, na ole wako, hakuna cha mtoto mchanga wala nani wala vitu vyote, na magari yakasimama. Mungu akasema, dhambi imefutwa juu ya nchi, ninawasamehe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakwenda jehanamu kwa sababu hawataki toba. Kuna watu wataendelea na magonjwa kwa sababu hawataki toba. Kama uko tayari, kama huyu mnyenyekevu kutafuta toba, mbingu utaikosa. Hata kama kweli umeokoka, lakini kama mvivu kwenye toba, hata mbingu utaikosa. Na wengine ambao walikufanya watakatifu hawakuwa tayari kuweza kutubu, wengine watakatifu walikosea na Mungu akawaacha. Watu wengine walijiona kama wamepungukiwa mbele za Mungu, ni maskini mambo ya rohoni, wakatubu na wakapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Toba hufungua njia ya mwaka mpya ulio mzuri. Toba itakusababisha mwaka wako uwe mtakatifu. Nasema toba itafungua mlango ulio mtakatifu. Kama kulikuwa na mlango wa shetani, toba itauondoa mlango wa shetani kwenye nchi. Itaondoa mlango wa shetani kwenye maisha yako. Italeta mlango wa Bwana ambao watapita malaika. Kama walikuwa wanapita mapepo, watapita malaika. Siku ya leo natamani ya kwamba kila mmoja hakikisha kwamba anatengeneza mambo yake, anatengeneza mwaka ili mwaka unapoingia uweze mwaka.
Kwamba mwaka wako uweze kuwa mzuri na uweze kuwa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Toba ni uponyaji mkubwa sana. Tuko hapa tumesimamia na Mungu, hatujavuka tumevuka hapa, sio kwamba ulikuwa mtakatifu sana au nafikiri wewe umevuka hapa kwa sababu mtakatifu sana ndio umevuka, au waliokufa walikuwa wametenda dhambi. Inawezekana waliokufa ni watakatifu, wewe ulikuwa tena dhambi, amekuachia fursa utengeneze tena, na ole wako kama utatengeneza, kwa sababu Mungu atachoka. Ameupalilia ule mti kwamba aweze kupalilia kwamba pengine mwakani utaona unazaa, akaona kwamba uzai, pengine wokovu wako upo, unakula tu ugali, huna kazi yote ya kufanya mbele za Bwana, nalo ni kosa hilo. Wewe hujaumbwa kama punda ambaye anasubiri kula tu, wewe umeumbwa kwa sura yake umtumikie Bwana. Kuna watu hawana kazi yoyote mbele za Bwana, wenzao wanasimama hapa na kuimba, yeye amekaa tu, hata nyumbani hawezi kuomba, yamekaa tu hivi, hakuna chochote unachofanya kwa ajili ya Bwana. Sasa wewe hata ukisema uweze kuondoka ni halali, kwa sababu upunguzi chochote, uongezi chochote, lakini sio watu ambao wanamtafuta Bwana, wanaliitia jina la Bwana. Mungu hatakubali kwamba uondoke kia sawa sawa, unaondoka kwa taratibu maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo, usiku wa leo Mungu afanye kitu. Tengeneza mambo yako. Nasema tengeneza mambo yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo kwenye ibada tofauti, nataka tuwe na maombi. Hebu simama tu pale. Sijamaliza ujumbe kwanza, ndio utangulizi, lakini simama juu. Ora kasaka bakasi. Mbingu zinakuangalia na malaika wanakuangalia. Hatuko hapa kufuata mkumbo wa watu wengine wanaosherehekea. Tuko hapa tumekusanyika kuja kutengeneza na Bwana. Yale mambo hayajakaa vizuri, tunataka tukatengeneze na Bwana. Tukaweke mambo yetu vizuri. Mwambie Mungu pale ulipo, nataka kutengeneza. Mimi na mambo binafsi ambayo natamani ningeweza kuweza na mimi nikatengeneza. Kuna mambo ambayo itakiwa niweze kufanya kazi vizuri, lakini nikakuta kwamba sikuweza kufanya vizuri. Huwezi kujua, hata hivyo huwezi kujua kama mtakatifu Ayubu aliwahi kumkwaza Mungu hivyo hivyo, kujifanya kama unajua swala mtakatifu. Kuna watu wanaona kama mtakatifu amaliza yote. Huo utakatifu ukikutana na malaika tu na yeyuka tu, unakuta una mizambi kibao. Twende mbele za Bwana ukatengeneza Bwana, mwambie Bwana, napovuka mwaka huu kuna kitu ambacho sikufanya, nimerekebisha. Na chana karatasi iliyokosewa, nafungua ukurasa mpya ambao hujaandikwa chochote, uko wazi mahali pale. Kurasa nyingine zimeandikwa machafu, kurasa nyingine zina shuhuda zako mbaya, zina taarifa zako mbaya, kuna maneno mabaya, uliongea mabaya, ulisema mabaya, unawaza mabaya, uko hapa bado una mawazo mabaya, uko hapa una mpango kutoka hapo uende kutenda dhambi. Nasema kama hujatengeneza huwezi kujua kesho yako ikoje. Twende ukatengeneze mbele za Bwana. Nyosha mkono wako mbele za Bwana. Urokosaka bakarabas. Orikasikarabas.
Sema, e Bwana Yesu, nimesogea mbele zako siku hii ya leo, mwezi huu na tarehe hii na saa hii, kabla sijavuka mwaka, kuna mambo ambayo sijawa vizuri, sijafanya vizuri, nimetenda vibaya, nimekukosea kwa kusema, kwa kuwaza, kwa kufikiria. Nasogea mbele zako Baba, naomba Bwana, naomba Bwana upokee maombi yangu, upokee maombi yangu. Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako sasa, sikia maombi yangu. Rika nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, muomba pale. Sema, unaweza kuomba kimya kimya, unaweza kuomba kwa siri, kama ni mambo ya siri sana, mimi na roho wako mwambie Bwana. Rika saparabakasha yamborobokatarabasa riebekadebasaba. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwanadamu, naishi katika mwili huu, mwili wa tamaa, mwili wa uchungu, mwili wa uharibifu, mwili wa madhaifu. Niko mbele zako kabla sijavuka mwaka, naomba Baba, uchafu wangu wote na uacha Baba katika mwaka huu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Mtakatifu. Shetani, nioshe kwa damu yako, takase kwa damu yako, niliyokukosea kwa kujua, kutokujua, nisamehe, nisafishe kinywa changu kwa jina la Yesu. Safisha, safisha bongo wangu, mawazo yangu.
Yesu, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, tusamehe Yesu, samehe Yesu. Rikesekarabasaparabash yandarabakabakarabasa. Omba, omba, tubu pale ulipo. Kama una vitu vyako vibaya, mwambie Mungu kuanzia leo naviacha. Mwambie kuanzia leo sitaki kutenda dhambi tena. Mwambie Bwana niponye na tamaa na ila zote. Mwambie Bwana takasa kinywa changu kwa kaa la moto kama Isaya. Mwambie Bwana niponye katika jina la Yesu kama vile Ahabu ulivyomponya. Bwana nisamehe Bwana, Bwana nisamehe Bwana. Angalia watoto wako hapa Baba, wako mbele zako, wanatubu e Baba, wanatubu e Baba, wako mbele zako Mungu, wanalia e Baba, wasamehe Baba kwa jina la Yesu. Kila mmoja Baba walioko mahali hapa, kila dhambi e Baba anaomfanyia Mungu katika maisha yako, hakuna anayejua, yeye ndiwe Bwana, hakuna anayejua, ni wewe Mungu na yeye unajua. Mungu, malizaneni naye, malizaneni naye Mungu. Kila mmoja amalize na Mungu wake, malizana naye wewe mwenyewe, malizana naye wewe mwenyewe Mungu, malizana naye wewe mwenyewe Mungu, yoyote Bwana, malizana naye wewe Mungu, malizana naye wewe mwenyewe Mungu. Rikebakatarabashata yenderebekabakataraboshi yambarabakotorobashi ribekesaparabasa yambarabakashakato rikebokotorabasi. Baba, katika jina la Yesu, anayeketi mahali pa juu palipoinuka sana Baba, na hapa ananyangua mikono Baba, uliyevya nguo Baba, kwa jina la Yesu. Bwana, tunayesamea, mwepushe na magonjwa, mwepushe Mungu kwa jina la Yesu. Ondoa hukumu yote, ondoa hasira yako juu ya watoto wako, ondoa hasira Baba, ondoa hasira yoyote juu ya watoto wako Baba, ondoa hasira Baba. Rike bakatarabasa yambabababababababasaba yandarabakabakatarabosh yandorebakabakatarabosh yandorebasaparabash roshatarebo indelebeke. Roho Mtakatifu, toka kanisa lako. Roho Mtakatifu, toka kanisa lako. Roho Mtakatifu, osha kanisa lako. Roho Mtakatifu, safisha kanisa lako. Roho Mtakatifu, toka kanisa lako kwa kaa la moto, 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 kwa kaa la moto. Ambaye hajaokoka, mwokoe Bwana, mwokoe Bwana, mwokoe Bwana. Sema jana rikabakatarabash orikasakata orikasa. Baba, wana Israeli kabla hawajavuka mto Yordani, uliwaambia wakae mahali pale siku 3. Baba Bwana wa majeshi, ndipo ukavuka. Tunajiandaa kuvuka Baba, tunatengeneza ukurasa mpya, tunachana karatasi la zamani, tunachana historia ya zamani, historia ya maskini, historia ya dhambi, historia ya magonjwa, historia ya giza, historia ya ushirikina. Tunakataa, tunaichana historia, historia ya chuki, historia ya mafarakano, historia ya magonjwa, historia zote mbaya, tunalichana hizo karatasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika baba raba sapa rinda raba kasa parabash yanda raba kabasa parabash, katika jina la Yesu. Rika bakatoromaida. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana pale ulipo, shangilie Bwana. Bwana anatembea, Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini, na shetani anachukia. Naona mchungaji anaona ananikosesha dili, ananiharibia biashara yangu. Kuna kitu Mungu anakutendea, kuna mtu anaponywa, kuna mtu anatoka kwenye mikono ya shetani, kuna mtu anatoka kwenye chuki na hasira za Mungu, anaingiza kupendwa na Bwana, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee,